Nataka kuzungumza juu ya mitandao ya kijamii na masuala yote yenye kuhusiana na social media kiujumla wake. Tarehe 19 ya mwezi Septemba kwangu binafsi ni siku muhimu sana kwa sababu tunapozungumzia ubunifu, moja ya bunifu kubwa nilizoweza kuzifanya katika maisha yangu ni pale mwaka 2006 nilipobuni uwepo wa Mjengwa Blog. Wakati huo ilikuwa kitu kipya katika jamii ya Tanzania. Zamani miaka 16 tunazungumzia sasa, katika mwaka huu 2022. Ilikuwa ni mimi mapenzi yangu kwenye picha, nilikuwa na picha nyingi napiga vijijini kutokana na kazi yangu pia, nilikuwa nasafiri sana vijijini. Sasa nakumbuka mwaka ule 2006 pale Food World, mtaa Maktaba, Dar es Salaam, mtaa kakaangu Muhidini Issa Michuzi. Sasa tulipokutana, bwana maji tupate chakula, tukapata chakula. Wakati huo Muhidini Issa Michuzi alikuwa tayari ana mwaka mmoja, 2006 alikuwa na blog yake Michuzi blog, maarufu sana. Sasa mimi nilipokaa naye ndugu yangu Michuzi nikamwambia, bwana, mimi nataka niwe nakuletea picha wewe uwe unaziposti kwenye blog yako, kwa sababu Michuzi blog ilikuwa na habari nyingi sana za mijini, za rasmi zile, lakini na mimi nilikuwa na picha za vijijini. Mimi nakumbuka sasa Michuzi akasema, Maggid wewe kwa nini usiwe na blog yako mwenyewe, blog ya kwako tu uweze kuweka picha zako kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ushauri mzuri sana na niliupokea, na tangu siku hiyo nikaufanyia kazi kwa mwaka 2006. Kwa hiyo nikarudi nikatengeneza blog yangu Mjengwa Blog. Mjengwa Blog kwa kweli kwa Tanzania hapa bila kujivuna sana, lakini ndio ukweli, ni blog mbili kubwa zilizoanza, ilikuwa Michuzi na Mjengwa. Hizo nyingine zilikuwa nje, Mande Sanjo, lakini kwa hapa nyumbani sisi tulikuwa ndio pioneers wanaitwa, wale waanzilishi. Kwa hiyo watu wengi sikujua kama ilikuwa na umuhimu sana, lakini kila siku watu wanazidi kuongezeka, hasa Watanzania waliokuwa nje walikuwa wanaweza kutumia mitandao kwa urahisi zaidi. Walikutaka sana kufuatilia habari za nyumbani na wakitaka kujua habari za walikotoka vijijini na habari za watu wa kawaida. Kwa kweli Mjengwa Blog ilipata umaarufu mkubwa kwa wakati huo, na watu wengi walikuwa wakijadili. Sasa ikawa ni lengo hasa ni kutengeneza jukwaa la watu kuangalia picha, lakini kujadili yale ambayo yanahusiana na maisha ya kila siku, siasa, utamaduni, michezo. Kwa hiyo huo ulikuwa ubunifu ambao katika tarehe ya 19 ya kila mwaka mimi kwangu inabaki kwa muhimu, kwa sababu ilianzisha sasa uwepo wangu kwenye mitandao ya kijamii ulianza rasmi pale. Huko nyuma tangu mwaka 97, 98 mimi nilikuwa mwanachama wa wanaitwa Tanzanite. Baadhi ni mawaziri sasa hivi, wengine ni watendaji serikalini, tulikuwa nao kwenye Tanzanite nikiishi Sweden wakati huo. Tanzanite ilikuwa inaendeshwa kutoka Dar es Salaam, mtandao ule wa kijamii wa ndani, tunaandika kama vile email, na tulishiriki mijadala mingi, na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo sikuwa mgeni sana, ila kwenye blog sasa kama kitu kipya yenye picha na nini ilikuwa ndio kitu kipya. Kwa hiyo ikawa rasmi sasa naonekana kwa watu wengi kuanzia ile tarehe 19 ya mwezi Septemba 2006. Naikumbuka sana picha yangu ya kwanza kuiweka mtandaoni, unaiona bila shaka. Ilikuwa Kinondoni Shamba, nilipiga picha hiyo nyumba unayoiona. Nakumbuka mtu wa kwanza kucomment siku ile ya tarehe 19 alikuwa raia kutoka India. Yeye akasema hii inaonekana kama vile ule umaskini. Sasa hii nyumba kama vile ng'ombe anayekamuliwa, lakini maziwa yameisha na ndama atakula nini, kitu kama hicho. Ilikuwa ndio comment yake ya kwanza, comment ya kwanza, maoni ya kwanza kutoka India, kutoka kwa raia wa India akiangalia ile nyumba pale Kinondoni Shamba. Kwa hiyo ikaendelea kwa hivyo, nikaja kupata nafasi ya kutoa mafunzo pia kwa wengine waliokuwa wakiingia kwenye masuala haya ya social media. Walikuwa wakiitwa wale UTPC, United Tanzania Union of Tanzania Press Clubs. Waliwahi kunipa kazi ya kuzunguka kufundisha waandishi wa habari wa Tanzania kwenye mikoa, kwenye zile club, masuala ya social media. Nadhani nimetoa mchango wangu kwa kiasi kikubwa wakati huo, na wengi wamejifunza pia kupitia yale ambayo nayafanya. Kwa hiyo Tarehe 19 kila mwaka. Sasa miaka 16 imefungua vitu vingi, ikaja Kwanza Jamii, gazeti, na kutokana na hayo ya kwenye mtandao yakaja kuzaa hivyo. Ilikuwa Tanzania Kwanza Jamii online radio, sisi ndio wa kwanza, ubunifu wa kwanza wa online radio kwa hapa nyumbani ulitokea kwenye Kwanza Jamii, kwenye Mjengwa Blog ikaja Kwanza Jamii online radio. Tukafanya kitu ambacho wengi hawakutarajia. Tukafanya kazi na Nuru FM, yani redio ya kijamii Iringa ilikuwa haina vipindi kuanzia saa 11 isipokuwa napiga mziki tu. Nikabuni na wenzangu pale kwamba tuwe na tuwaunganishe matangazo yetu ya online ya mtandaoni yaingie kwenye redio, yakawezekana. Alafu watu mpaka Dodoma huko kote wanapiga simu, lakini inatokea kwenye studio za pale NSSF ambapo ofisi zetu zilikuwepo za Kwanza Jamii online radio. Tuliweza kupata support ya TMF kwenye mambo hayo. Kwa hiyo naongea haya machache kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, kimezaa vitu vingi. Social media yangu, platform yale majukwaa Mjengwa Online kwa maana ya Facebook, Instagram na mengineyo. Wengi wametokea kwenye Mjengwa Blog. Nyakati hizi blog sio kama zamani, lakini haya majukwaa mengine pia yana umuhimu mkubwa ambao yanaendelea nayo kuyafanya. Na sasa tuna Mjengwa Online TV kwa maana ya unaweza pia haya tunayoona unaweza kuyaona kwenye YouTube channel. Yote hayo ni yametokana na tarehe 19 ya mwezi Septemba 2006, yamezaa vitu vyote hivi. Na bado safari ni ndefu, kuna mengi ya kujifunza katika safari hii, na tunataraji kuwa bora zaidi unapopata watu wanaokosoa, watu wanaopongeza, wote hao wana umuhimu. Lakini kuandaa jukwaa kwa watu kuweza kujadili kwa uhuru ndio hasa lengo kubwa la kuwa na Mjengwa Online ambayo sasa imetoka kwenye blog iko kwenye online, ina vitu vingi. Karibu sana kuendelea kujifunza kupitia kujifunza kutoka kwa wenzako ambao pia wanachangia kwenye majukwaa hayo. Ni hayo tu, ni jambo la kujivunia kwa kweli. Mimi nimefurahi kwamba siku hii imefika na nimetimiza miaka 16. Tuliwahi pia kufanya kongamano ilipokuwa miaka 10 ya Mjengwa Online, Mjengwa Blog. Kongamano lilihusiana na masuala ya diaspora pia lilifanikiwa katika muktadha huo wa kujaribu kuwaunganisha watu kupitia mitandao, lakini hata kukutana. Shukran sana Maggid Mjengwa.